Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 kuanzia 7 hadi 21. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 7 hadi wa 21. Nasema hivi: Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo, ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi. Mtu akisema nampenda Mungu, naye anamchukia ndugu yake, ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona, hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Hilo ndilo neno la Mungu.
Habari zenu. Nawapongeza kwa kupiga vita baridi ya siku ya leo. Kwa kweli neno lake likija halitarudi bure. Jina langu ni Emmanuel Kiprono. Mimi ni mshirika wa kanisa hili la GracePoint. Niko katika mkutano mdogo wa jiji ya tuko Gitaru. Gitaru, sisi ni watu wa huku sokoni. Na asante sana dada Zipora kwa kutusomea kifungu hiki vizuri. Lakini kabla tuende katika kifungu hili, tuombe. Baba, twaja kwako kuomba usaidizi wa kunena neno lako, sio kulinena tu, bali utufanye kuelewa kupitia Roho Mtakatifu, sio kuielewa tu, bali kulitii, ili tuwe kama mwana wako Yesu Kristo. Amina. Tukianza, nataka nikuulize swali moja. Je, walio na uhusiano wa karibu sana na wewe wanaweza sema kwamba huyu ana upendo? Je, watoto wako ama mume wako ama mke wako mnaoishi pamoja wanaweza kushuhudia kwamba kweli huyu ni mcha Mungu, Kwa vile anavyopenda. Ndugu na dada, neno lasema hii inafaa kuwa alama ya kipekee ya Mkristo kwa sababu Mungu wetu ni pendo. Na kwa kweli kwa kiasi kikubwa cha kanisa tumekuwa vuguvugu, tuelekea kuwa baridi kwa kupenda wenzetu. Hatuna kusudi la kupenda wenzetu. Na hivyo waraka huu wa Yohana anatuandikia kwa sababu Mungu ni pendo. Na tukielewa kuwa Mungu ni pendo, hii itatufanya tupende wenzetu. Kwa hivyo mada ya kifungu hiki ambacho Zipora amesoma ni kujua na kuamini Mungu ni pendo hutufanya kuwapenda wenzetu. Kujua na kuamini Mungu ni pendo hutufanya kuwapenda wenzetu. Tutaieleza mada hii mzima kwa njia mbili. Ya kwanza, upendo wa Mungu, na kumalizia kuwapenda wenzetu. So ni hoja mbili peke yake. Ukisikia nimemaliza upendo wa Mungu jue tunaelekea kumaliza. Upendo wa Mungu na kuwapenda wenzetu. Tukisoma Yohana mstari wa 7 kuelekea 8 yasema hivi: kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo. Mstari wa 16 wasema hivyo pia. Hivyo nasi twajua na kulitumainia pendo la Mungu alilo nalo kwa ajili yetu. Mungu ni upendo. Kila akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu. Je, Yohana anamaanisha nini akisema ya kwamba Mungu ni pendo? Sio jambo la kawaida kumfafanua mtu au kitu kwa kutumia nomino. Tuchukue mfano tukieleza kuwa ndugu yangu James hapa anapenda usingizi. Siwezi sema James ni usingizi, lakini hivyo ndo Yohana amefafanua hili, amemfafanua Mungu. Amesema kuwa ilikuwa mfano peke yake. Amemfafanua Mungu kuwa yeye ni pendo. Je, Yohana anamaanisha nini? Anamaanisha ya kwamba pendo sio jambo tu ambalo Mungu ulifanya. Sio kitu kinachokitokeza tu kwa Mungu, bali ni uhalisi wa jinsi alivyo. Kwa hivyo ndugu na dada, tukiongelelea mada hii, tunaongelea uhalisi wa Mungu, the essence of who he is. Je, Mungu ameudhihirisha vipi upendo wake kwako kama Mkristo ambaye umekaa hapa siku ya leo? Kama kweli Mungu ni pendo, twaonaje pendo lake? Twaona pendo lake kwa mfano miwili ambayo Yohana amesema kufuatilia. Kwanza, tunaona ukuu wa pendo la Mungu, ukuu wa pendo la Mungu. Tukisoma mstari wa 9 wasema hivi: hivi ndivyo Mungu alivyoonesha pendo lake kwetu. Mungu alimtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kupitia kwake. Ndugu na dada, huu ni upendo mkuu wa Mungu. Alimtuma mwanawe wa pekee. Hili neno la pekee laonyesha kwanza kwamba hakuna kingine. Mwanawe wa pekee. Nakumbushwa nikiwa shuleni, tukiwa tukikula mkate. Lile piece ya mwisho lilikuwa ngumu sana kupeana juu ulikuwa unajua ya kwamba nikipeana hii sina kingine. Na baba Amemtuma mwana wake wa pekee. Sijui kama mmesikia lile wimbo wa City ya Light, sio mimi ila Kristo kwangu, yet not I but through Christ in me. Laini ya kwanza huenda hivi: zawadi ya neema Yesu mkombozi, hakuna tena ya mbingu kutoa. Zawadi ya neema Yesu mkombozi, hakuna tena ya mbingu kutoa. Mungu alikupenda wewe akamtoa mwanawe wa pekee. Je, upendo mgani ambayo unaweza kumimina hazina zote za mbingu? The love that has emptied heaven's reserve. La pili, Yohana anaendelea kueleza pendo la Mungu hivi: alitupenda sisi maadui wake. Hii ni neema na huruma bure. Mstari wa 10 wasema hivi: hili ndilo pendo, sio kwamba tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda akamtuma mwanawe ili yeye awe dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Ndugu na dada, sikiza venye Biblia inatueleza kabla ya wokovu wetu. Waefeso mlango wa 2:3, sisi ni wana wa ghadhabu. Warumi 5:10, sisi ni adui wa Mungu. Kwa kweli hakukuwa na kitu ndani yetu kilichomvutia Mungu kutupenda, bali Mungu anaudhihirisha upendo wake kwetu hivi: tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristu alikufa kwa ajili yetu. Sio kwamba tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda. Anadhihirisha ukuu wa pendo lake kwa kutupenda sisi ambao hatukumpenda. Yesu anaitwa dhabihu ya upatanisho katika hiyo mstari. Na Yohana ametumia hiyo jina mara mbili kwa hili kitabu, propitiation, kumaanisha Yesu alichukua ghadhabu yako na yangu ili tuwe na amani kwa Mungu. Ukiufananisha ghadhabu ya Mungu na kikombe kikubwa chenye kinywaji kikali cha ghadhabu ya Mungu, kama ghadhabu ya Mungu yote ingewekwa katika kikombe, Yesu Kristo aliukunywa huo kikombe mpaka tone la mwisho. Na kwa hivyo asifiwe Yesu kwa kuwa amemaliza ghadhabu yote ya Mungu kwa dhambi zetu. Asifiwe Yesu, hakuna ghadhabu yoyote iliyobaki tena kwa yule ambaye amemwamini Kristo. Tuna amani na Mungu kwa kupitia Bwana Yesu Kristo. Alimtuma mwanawe ili awe dhabihu ya upatanisho kwa ajili yetu. Yohana anaendelea kusisitiza hili pendo katika mstari wa 19. Hebu tuangalie pamoja mstari wa 19 wasema, sisi tunapenda kwa maana alitupenda sisi kwanza. Sisi twapenda kwa maana alitupenda sisi kwanza. Chanzo cha kupenda kwetu ni kwa sababu Mungu alitupenda kwanza. Waweza fikiria kama unapopasha moto maji jikoni, sufuria ikiwa baridi, hiyo maji hata ufanye nini, hakiwezi shika moto. Baada ya kupasha moto ndo hiyo maji ndo waweza kupashika moto. Mkristo, hauwezi ukapenda Mungu wala jirani wako vizuri vilivyo bila kujua pendo la Mungu. Pili, Yesu alitupenda kwanza. Sisi tunapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Alitupenda vipi kwanza? Katika ule mkutano wetu wa katikati ya wiki tulijifunza kwamba katika Waefeso, Mungu alitupenda na kutuchagua katika Kristo kabla ya msingi wa dunia kuwekwa. Mungu alitupenda kabla msingi ya dunia kuwekwa.
Na kwa hivyo tumeona jinsi Mungu ni pendo na ukuu wa pendo lake. Alitupenda sisi kama maadui wake na alitupenda na ukuu wa pendo lake ikionekana kwa kumtuma mwanawe wa pekee. Matumizi. Je, wajua Mungu anakupenda? Waelewa kwamba Mungu anakupenda kweli? Jua ya kwamba Mungu anakupenda. Je, waweza sema na Yohana katika hili waraka, tunalijua na kulifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu? Je, wafahamu kuwa kila kitu kinachofanyika maishani mwako ni kwa manufaa yako kama Mkristo? Je, waelewa kila hali Mungu ameruhusu katika maisha yako ni kwa upendo wake? Pili, tuigize pendo la Mungu kwa wenzetu. Yohana baada ya kueleza upendo wa Mungu anasema katika mstari wa 11, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda hivi sisi, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Kwa kupendana kwetu iwe ya kujitolea kama vile Mungu alivyomtoa mwana wake. Let our love be a sacrificial love. Waweza sema kwamba upendo wako ni wa kujitolea kweli? Sijui kama waelewa maana ya kujitolea. Kuna ugumu, a sacrificial love. Je, waweka wenzako mbele yako? Je, waweka wenzako kwanza ama wewe unajiangalia wa kwanza? Pili, tuige mfano wa upendo wa Mungu kwa kupenda wale wasiopendeka. Yesu amesema ya kwamba ni rahisi kupenda wale wanaotupenda. Kama sisi kanisa la GracePoint, ni rahisi sana tupendane kama kile kikundi ambacho unakipenda. Lakini kupenda wale ambao hawatupendi, hilo ndo jambo. Ni ngumu kupenda wale wanyamavu kanisani, wale hupenda kukaa peke yao. Ni ngumu kupenda wale ambao wana mitazamo tofauti ya kithiolojia na sisi. Ni ngumu kupenda maadui wetu. Lakini pendo la Mungu linatupasa tupende wale wasiopendeka. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa sisi na kupendana. Twende kwa hoja ya mwisho, kuwapenda wenzetu. Tumeangalia ya kwanza upendo wa Mungu. Sasa tuangalie kuwapenda wenzetu. Yohana anataka kutuonyesha mambo matatu ili kutupa msukumo wa kupenda wenzetu. Hebu tuyaelewe ili pia nasi tupende wenzetu. Mambo haya matatu ni hii. Kupenda wenzetu ni dhihirisho kuwa Mungu anakaa ndani yetu. Pili, kupenda wenzetu ni dhihirisho kuwa upendo wa Mungu umekamilika kwetu. Tatu, kupenda wenzetu ni amri la Mwokozi. Wa kwanza, kupenda wenzetu ni dhihirisho ya kuwa Mungu anakaa ndani yetu. Je, wasema ya kwamba mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka, namjua Mungu, nampenda Mungu? Wapi dhihirisho la pendo? Mstari wa 7 na 8, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Mstari wa 12 yasema hivi, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Mstari wa 16b, Mungu ni upendo, naye akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Sijui iwapo wasikia uzito wa maneno haya. Unakiri una Mungu? Onyesha upendo wako kwa ndugu na dada. Kwa hivyo haiwezekani kusema unampenda Mungu ili hali ya kwamba unamchukia mwenzako. Hivyo ndo mstari wa 20 wasema. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Kwa hoja ya pili katika hili sehemu ya kupenda wenzetu. Kupenda wenzetu ni dhihirisho kuwa upendo wa Mungu umekamilika kwetu. Mstari wa 17. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Ukamilifu wa pendo la Mungu, its intended end. Sio tu kufurahia kibinafsi, kusema napendwa na Mungu bas, nimefurahia, bali ni kuieneza miongoni mwetu. Ukamilifu wa Mungu, ukamilifu wa pendo la Mungu sio tu kufurahia kibinafsi, bali ni kuieneza miongoni mwetu. Hii ni kuiga mfano wa Mungu alivyopenda. Tunaiga mfano wa upendo wa Mungu tukipenda wenzetu. Hii ni dhihirisho ya kuwa tunabadilishwa na kufanana naye. Kwa hivyo hatuna hofu kwa siku ya hukumu, kwa sababu Baba anakaa ndani yetu. Na hivi upendo kamili haina hofu. Kama tunafanana na Baba kwa kuwa upendo umekamilika kwetu, tunaieneza kwa wenzetu. Hofu ya hukumu, kwa sababu tunafanana na Baba, inapotea. Hivi upendo kamili haina hofu. Ya tatu na ya mwisho, kupenda ni amri la Mwokozi. Mstari wa 21 hadi mstari wa 21. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Ndugu na dada, kutokaa kwa upendo kwa ndugu na dada zetu ni kutotii amri la Kristo. Je, unamfanya Kristu awe mfalme wa kuonekana tu? Yaani a ceremonial king. Ni ule mtu mfalme anayeonekana. Je, wamfanya Kristo awe mfalme anayeonekana tu? Tumtii mfalme wetu Mwokozi kwa kupenda wenzetu. Basi twajiuliza, tutapendaje wenzetu? Yohana mlango wa 3, waraka huu wa Yohana wa kwanza mlango wa 3:18 wasema hivi: watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kwa ukweli. Tusio wale wa kusema tu kwa mdomo, kama wale ule kuhani mkuu na ule Mlawi katika ile hadithi ya Msamaria mwema ambaye aliona mwenzake akiwa amejeruhika, lakini walipita kando yake bila kumsaidia. Na kwa kweli saa zingine pendo yetu inafanana na ya wale kuhani mkuu na ule Mlawi. Tunasema tu tunapendana kanisani, lakini hatutendi jambo. Tupende kwa kufanya jambo. Ombea wale miongoni mwetu. Tembelea wagonjwa miongoni mwetu. Tembelea wale waliopoteza wapendwa wao. Iwapo twampenda Mungu, basi inatupasa Tupende wenzetu. Na nikimalizia, wewe ambaye haumjui Mungu, na kuita pamoja na Yohana katika mstari wa 15-16, anasema hivi: kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Na kusihi ujiunge nasi kulifahamu pendo hili la Mungu kwa kumkiri Yesu Kristo kama mwana wake. Na hilo ndo neno lake.